Siku ya leo niko na boksi hii hapa ya maswali. Boksi hii ina maswali. Boksi hii ndani yake kuna maswali kama nilivyotangulia kusema. Hivyo basi atachukua mwanafunzi mmoja hapa karatasi, atanipatia hilo swali, tutalisoma wote kwa pamoja ili kuweza kung'amua na kutambua ni kitu gani ameulizwa mwanafunzi huyu na aweze kutujibu. Tutatumia lugha ya Kiswahili, kwa hiyo kila Mtanzania ataweza kufahamu ni kitu gani siku ya leo tunajifunza. Karibu.
Asante. Kwanza nianze kwa kujitambulisha kwa majina, naitwa Saidi Amrani Ali, mwanafunzi wa City College of Health and Allied Science wa katika kada ya Pharmacy.
Safi. Sasa nafikiri ni wakati wako sasa wa kuchagua hilo swali kati ya maswali ya mengi yaliyokuwepo ndani ya boksi hilo. Okota karatasi moja, utanipatia, nitaisoma and then utatufafanulia kwa undani tuweze kujua swali hilo linataka nini na majibu yake ni yapi.
Asante. Hapa.
Naam. Swali lenyewe linauliza, wakati wa makuzi ni mabadiliko gani yanayotokea kwenye miili ya wasichana na wanajisikiaje?
Kama swali lilipoulizwa ni wakati gani mabadiliko yanatokea katika mwili ya wasichana na wanajisikiaje? Kwanza hapo unatakiwa kitu ambacho kukijua ni katika umri gani mwanamke anapata mabadiliko. Mwanamke mabadiliko yake huanza katika umri wa miaka 8 mpaka miaka 12 na huanza makuzi au mabadiliko kama yafuatayo. Kwanza, mwanamke huongezeka urefu na kukua baadhi ya sehemu ya mwili kama vile nyonga na kukua kwa matiti. Pia ngozi yake hujawa na mafuta na kuanza kuota chunusi. Sambamba nayo yote, pia mwanamke huanza kuota nywele katika sehemu za siri au kwa jina jingine unaweza ukaita mavuzi na makwapani. Pia sambamba yote hayo, pia mwanamke huanza kutoka na damu ya hedhi au wengine kama wanavyopenda kutamka ni kuvunja ungo. Sambamba na mabadiliko hayo yote, pia mwanamke huanza kuwa na mabadiliko ya kihisia kama vile yafuatavyo: kuwa na mhemko wa kupenda kukaa sana karibu na wanaume, ambapo pia huwa na matamanio nao na kuanza kujipamba imradi ili kuonekana amependeza. Pia mwanamke huwa na mhemko wa kutaka kujamiiana na pia mwili wake kusisimka pale ambapo humuona mwanamume anempenda. Sambamba na yote, pia mwanamke hujiamini na kutotaka kuingiliwa katika misimamo yake kwa kujiona tayari yeye ameshakuwa ni mtu mzima. Sambamba na yote, hizo ni dalili za kawaida ambazo hutokea kwa mwanamke pindi anapobalehe, na mwanamke hupitia mabadiliko katika sehemu tofauti tofauti. Asante.
Okay. Nimejifunza kitu kikubwa sana juu ya makuzi hususan ya mtoto wa kike. Kwanza nimeweza kutambua kabisa kwamba mtoto wa kike anaanza kuonyesha mabadiliko pindi tu anapofikisha umri wa miaka 8. Ni umri mdogo sana, lakini ndio mtaalamu alivyotuambia, hiyo ni mabadiliko ya kibiolojia ambayo kila mtoto wa kike lazima yapitie ili kuweza kumuona mpaka ameweza kufikia hatua ya kwamba amekuwa binti, mwisho wa siku mpaka anaweza kuwa mama. Naomba nikushukuru kwa majibu mazuri na sina la ziada, naweza kusema asante.
Asante pia.